What I want to do, haya sasa, ngoja. Wacha nikaribishe hapa Principal Secretary Interior, our own son Raymond Omollo, to introduce his colleagues, say a word, and then I will call my colleague to say a word. Then we move to the political class. Only one MP or two will speak. Then we go to the bosses. Sawa sawa. Ray. Ruak na uru Ray, utimo ruko ranade.
Josuba oye! Jogwasi oye! Mine untie! Mine umor! To mine uil! Kawuono wabiro konyo Nyang' mondo timu nade? Nyang' otimu nade? Mheshimiwa Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Homa Bay, mawaziri, Waziri Mbadi na Waziri Miano, my colleagues, the Principal Secretary, wajumbe na viongozi wengine, na wakaaji wa Suba na Homa Bay na wanawake kijumla, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! Kawacho na harambee tuwacho ni tutam. Harambee! Mheshimiwa Ruto na Deputy President, kwa sababu ya masaa, nataka niombe wenzangu makatibu wakuje hapa ndio niwatambue, alafu tuendelee na program, kwa sababu tumekuja kwa hiari ama kwa mwaliko wa waziri wetu Mheshimiwa Mbadi ili tusaidie wakina mama. Ningependa kusema tu mambo mawili. Jambo la kwanza, wanawake ni watu muhimu sana, na akina mama wako na mchango kubwa kwa familia na kwa jamii. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Mbadi alitualika tukuje tupangane na nyinyi, na ile mchango ama mambo ingine mtapata kutoka hapa leo itachangia kwa ukubwa kuendeleza maisha ya wakina mama, maisha ya jamii na hata watoto wetu. Na mimi kama katibu wa usalama tutasimama kwa pamoja na kuendesha mambo zingine za serikali. Jambo la muhimu kwa kina mama, tupeleke watoto wetu shule, na hii serikali ya William Ruto katika kaunti ya Homa Bay kuna masoko 12 ambayo zinaendelea kujengwa, na kuna mambo ya barabara na maendeleo zingine. Na kwa hizo soko 12, 3 ziko hapa Suba. Ndio kwa sababu kama kijana wenyu na kama kiongozi ambaye anasaidia rais kwa serikali, tunasema President Ruto has delivered for the people of Homa Bay, he has delivered for the people of this region, and he has also delivered for the country. And that is why we are going to give him another opportunity next year to serve his second term to continue on the path of development of this country. Kwa ufupi, niko na mwenzangu hapa anaitwa Betsy Njagi, wacha wasalimu.
Your Excellency, the Deputy President, I'll ride on the protocols observed, nikitambua Mama County Mheshimiwa Gladys Wanga, na wasalimu watu wa Suba, watu wa Homa Bay. Jo Suba untie, Jo Homa Bay untie, mko salama? Mko salama? Mimi naitwa Betsy Njagi, nasimamia uchumi samawati na masuala ya wavuvi. Deputy President Atakuja awaelezee ile mipango tuko nayo kwa serikali ya Dr. William Ruto ya wavuvi na wamama wako ndani kwa hiyo mipango. Asanteni sana na washukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
God is good. Kwa majina naitwa Umi Bashir, mimi ni katibu mkuu katika Wizara wa Utamaduni, Sanaa na Turathi. Nafurahi sana kuwa hapa. Your Excellency Deputy President, I'll stand on all the protocols observed. Nafurahi sana kuwa hapa. Wamama oe! Wamama oe! Waziri wenu anatosha matoshi. Thank you, God bless you.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Boniface Makoha, katibu katika Economic Planning, mpangilio ya uchumi chini ya Waziri Mbadi, na tuna mipangilio mizuri juu ya uchumi wa hii nchi. Asante sana Deputy President kwa kukuja hapa pamoja na waziri. Tumeanzisha mpango unaitwa Gumzo la Uchumi Mashinani, na hapa ndio tunaanzia. Asanteni sana.
Yes. Josuba untie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio PS, lakini nimetumwa na PS wangu wa Public Works Bwana Joel Arumonyang kumwakilisha kwa kuendeleza maendeleo yake na mama Uruako. Anan Fredo Uma Ukendo anana Rarieda Siaya County. Eruru kamano.
So Mheshimiwa John Mbadi, kwa niaba ya makatibu, so kuna PS huyu Betsy ametoa 200,000. Alafu pia kuna ujumbe wa PS wa Kawi Alex Wachira 100,000. PS wa barabara Joseph Mbugua 100,000. Alafu huyu mrembo 200,000 PS Umi Bashir. Alafu PS Makoha ambaye anafanya na Waziri Mbadi 700,000. Alafu PS Joel Arumonyang wa Public Works ambaye pia alikuwa classmate wa waziri 200,000. Alafu mimi kama kijana wa hapa nyumbani na marafiki wangu 2,000,000.
Thank you. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Haya, tulieni. Sasa ngoja. Ngoja, ngojeni. Ninajua kuna mawaziri wengine bado wanakuja. Murkomen anakuja na mawaziri wengine, kuna wengine wamenitumia pesa, nitatangaza wakati ikifika. Lakini niko hapa na mwenzangu, rafiki yangu sana, anaitwa Rebecca Miano ambaye ndiye waziri wa tourism. Ninataka awasalimie. Ninamuita Tekno. Asante, karibu waziri. Thank you.
Asanti sana waziri wa mama. Bwana Yesu asifiwe.